Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadil amin, nabiyyina wa habibina Muhammad ibn Abdillah alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Amma ba'd, wapendwa watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu hiki kinachozungumzia masala ya ahkam katika kitabu cha Al-Ushr Al-Akhir, tukiwa tunazungumza mambo mbalimbali katika mambo ambayo yanayohusu jamii, yanayohusu maisha yetu, yanayohusu dini yetu. Kiukweli ni fursa nzito, nzuri, kubwa ambayo Muislamu anatakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuafikishwa kuweza kutekeleza na kufuatilia vipindi vyetu hivi. Ndugu zangu katika imani, TV Afrika ni ukombozi. Ni lazima tukubali kwamba kweli Mwenyezi Mungu ametupendea kheri, na lakini pia kheri hii Mwenyezi Mungu atatuuliza kama hatutaitumia inavyotakiwa. Allah anasema thumma latusalunna yawmaidhin anin naim. Kwa hiyo ni TV Afrika na TV zingine za Kiislamu zinazofundisha maadili salama ya dini yetu ya Uislamu. Kwa hiyo tushikamane, tujitahidi, tuwaeleze watoto wetu, tuwaziwie watoto wetu kuangalia channels zingine ambazo zinakuwa hazina maana, badala yake zitawafundisha mambo mabaya. Mpenzi mtazamaji, tukiwa katika kuelezea ahkamu ambazo zinazohusu Muislamu, tuko katika swali nambari 33. Swali linaeleza hivi: hali yajuzu dhulmul kafir? Je, inajuzu kafiri kumdhulumu? Mfano, kafiri ni mtu ambaye sio Muislamu, ima ni mpagani au ni Myahudi au ni Mnaswara au ni Budhi au mtu hana dini, huyu anaitwa kafiri. Na neno kafiri ni mtu ambaye amepinga, ni mtu ambaye ni kafiri, maana yake ni mtu aliyepinga dini ya sawa, huyu ndio anaitwa kafiri. Swali linakuja, kafiri hawa wana mali, wanamiliki mapesa, wanamiliki kila kitu, kwa hiyo wana maisha yao wenyewe. Je, inajuzu kwa mtu ambaye si Muislamu ukamdhulumu mali yake, ukamdhulumu haki yake, eti kwa kigezo kwamba yeye sio Muislamu? Hili ndio swali ambalo tunalo leo inshallah katika kipindi chetu, ndio tunaanza nalo kabisa. Ni kwamba haijuzu kumdhulumu kafiri, kwa sababu uadilifu ni wajibu kwa kila mwanadamu kufanya uadilifu. Sheria yetu imeweka uadilifu mpaka kwa wanyama, mpaka tunapotaka kuchinja, kama ni mbuzi, kama ni kuku, basi tuwe waadilifu katika kule kuchinja. Bimaana kama ni kisu ukinoe vizuri, umpe raha yule mnyama wakati wa kumchinja. Sio anze kumkatakata mapanga kama tunavyoona katika baadhi ya clip, mtu anashika panga anampiga kondoo la shingo, anafanya ile ni kuadhibu, ile sio wema, ile sio uadilifu, yale ni makosa, haifai kabisa. Kwa hiyo uadilifu ni wajibu kwa kila mtu afanyiwe bila kuangalia ni kafiri au sio Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamrisha watu wawe waadilifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha watu wawe waadilifu na watu wawe wema. Mwenyezi Mungu anaamrisha watu wawe waadilifu na watu wawe wema. Wadhulmu muharramun, na dhulma ni haramu. Liqaulihi azza wa jalla, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema inni, katika hadithi al-Qudsi, inni haramtu dhulma, hakika mimi nimeharamisha watu kudhulumiana. Kitu dhulma mimi nimekiharamisha, sikitaki kabisa. Ala nafsi, juu ya nafsi yangu. Waja'altuhu bainakum muharraman, na dhulma hii nimeiweka baina yenu iwe ni haram, hamna kudhulumiana. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Hadithi amepokea Muslim na hadithi al-Qudsi. Walmadhlumu, na mtu ambaye aliyedhulumiwa, yaktasu min dhalimihi yawm al-qiyama, siku ya kiyama atadai haki yake. Yani unapomdhulumu mtu ambaye si Muislamu, siku ya kiyama atadai haki yake uliyemdhulumu, uliyeichukua kwake. Kwa hiyo hala hala, ndugu zangu, watu wasidhulumiane. Siku ya kiyama kuna kusimamishwa mbele ya Allah na kuchukuliwa kile ambacho ulichomdhulumu ambaye si Muislamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, imekuja hadithi sahihi iko katika Sahih Muslim inayozungumzia al-muflis. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, atadiruna man al-muflis, mnamjua nani aliyefilisika? Maswahaba wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndiye ambaye wanaojua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu ambaye maswahaba wakasema al-muflis man la dinara lahu wala mataa, ni yule ambaye hana pesa wala hana mali zinazoonekana na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, mtu ambaye alifilisika ni yule ambaye siku ya kiyama atakuja na khairi nyingi, amali nyingi, ibada nyingi, lakini atakuja akiwa amemdhulumu huyu, amemtukana huyu, amekula mali ya huyu, halafu zitachukuliwa mali zake zote, watapewa zile thawabu zote zitachukuliwa, watapewa wale ambao aliowadhulumu. Alafu bado watu wataendelea kuja wakitaka mali, wakitaka haki zao. Mwisho wa siku zitakuwa zinachukuliwa madhambi ya wale watu, anapewa yule mtu Kisha atafungwa na kutupwa katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haijuzu kudhulumiana hata kama ni baina ya mtu ambaye ni Muislamu na mtu ambaye si Muislamu. Yaani Uislamu wako wewe sio ruhusa ya kuwadhulumu wenzako ambao si Waislamu abadan, bali inatakiwa mfanyie wema ambaye si Muislamu, umuonyeshe kwamba Uislamu umetufundisha uadilifu ili avutike na ule uadilifu wako na wema wako au Muislamu. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kisha ndugu zangu katika imani, katika swali lingine la 44 linasema mal bid'a. Tunapozungumzia wazushi, watu wa bid'a, makhurafi, bid'a maana yake nini? Bid'a anasema qala Ibn Rajab, amesema al-Allama, huyu ni mwanachuoni mkubwa wa Ahlus-Sunna wal Jamaa ambaye anaitwa Ibn Rajab, amesema rahimahullah, wal muradu bil bid'a, na makusudio ya bid'a, asema ma ahdatha, ni yale ambayo ma uhditha, ni yale yaliyozushwa, mimma la asla lahu, miongoni mwa mambo ambayo hayana asili yoyote katika dini, fi sharia, katika sheria, yadullu alaihi, ambayo dalili hiyo inaonyesha juu ya jambo hilo, jambo ambalo halina mfumo wowote uliofanyika wakati wa Mtume kuhusu jambo hilo. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka yote aliyoishi, miaka 63, Qur'ani imeshuka kwa muda wa miaka 25. Miaka yote hiyo iliyoshuka jambo hilo halikufanyika, wala Mtume hakulifundisha, wala maswahaba hawakulifanya, wala wa matabi yani hawalijui. Wewe ndio unakuja kulifanya sasa hivi. Hiyo ndio inaitwa bid'a. Fa amma ma kana lahu aslun, ama yale ambayo yana asili. Asili hapa maana yake dalili, yale ambayo yana dalili minasharia, katika sheria, yadullu alaihi, ambalo dalili hiyo inaonyesha kwamba jambo hili limefanyika, falaisat bibid'a, jambo hilo sio bid'a istilahan, katika upande wa sheria. Wa in kana bid'atun fi lugha, hata kama litakuwa lina maana ya bid'a katika upande wa lugha. Kwa hiyo mfano kama vile ibada ya swala ya tarawih ya rakaa 24 au swala ya tarawih katika jamaa, Imamu Umar ibn al-Khattab, Khalifa Umar ibn al-Khattab aliwakusanya watu katika kwa imamu, lakini swala hili lilikuwa limeshaswaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tarawih ilikuwa imeshaswaliwa na Mtume kwa jamaa. Kwa hiyo akaogopa kwamba ile swala itafaradhishwa, akaliacha akawa na swali kwake. Kwa hiyo Umar baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kwamba wahi hautashuka tena, kwa hiyo akawakusanya watu wakaswali jamaa. Kwa mfano kama ile sio bid'a kwa sababu lina asli katika sheria, ingawa kwamba linaweza likaitwa bid'a katika upande wa lugha ya Kiarabu kwamba ni kitu ambacho hakijafanyika katika lugha, ama katika sheria hiyo sio bid'a. Kwa hiyo tunapozungumzia jamani, watu wanafanya bid'a ni kwamba wanafanya ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzifundisha, hakuzifanya, wala kukiri kuwaona watu wakizifanya, akanyamaza. Lakini sio hivyo tu, maswahaba waliopewa ofa ya kuweza kuweka jambo katika dini kwa kusema Mtume pale aliposema Mtume alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidina, na sunna ya makhalifa viongozi, wamepewa ofa ya kuweza kuweka chochote na kikawa ni ibada. Maswahaba pia hawakufanya, watu wema waliokuja baada ya maswahaba ambao ni matabii hawakufanya, wala wanachuoni hawalijui jambo hilo. Wewe ukija ukalifanya inaitwa ni bid'a. Ndio maana tunasema masuala ya kusherehekea maulidi ni bid'a, kwa sababu inafanywa kuwa ni ibada na watu wanakusanyika wanafanya kufanywa. Leo hii mambo yamekuwa mpaka kitaifa, mpaka kidunia. Yote haya ni bid'a, ni uzushi, hayafai, na watu warudi katika dini yao, waangalie reference za dini yetu ya Uislamu ni Qur'ani na Sunna. Ni wapi ambapo yamesemwa mambo haya? Ni lini yalifanywa matendo haya? Mtume aliyafanya wapi? Kama ni birthday basi ilitakiwa ifanye mwenyewe nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunamfanyia kisha kufa? Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa kweli ni mtihani. Lakini sio hilo tu, kuna baadhi ya mambo ambayo tunayakataza ya bid'a kama vile talaqini au khitma. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani imeshuka kwake. Mtume alifiwa wakati wa uhai wake, alifiwa na Bi Khadija, alifiwa na watoto wake, alifiwa na ami yake wakina Hamza, wakina Jaafar, wote walikufa ni Waislamu. Kuna masahaba wengi wakina Mus'ab bin Umair walikufa Mtume akiwa hai na wengine tu. Lini Mtume alishika Qur'ani akawasomea masahaba eti thawabu ziende kwao? Huu ni jambo ambalo la dalila laha, halina ushahidi wowote. Kwa hiyo ni wajibu kwa Muislamu anayemwamini Mwenyezi Mungu na anampenda Mtume aepukane na mambo hayo, kwa sababu hayana ushahidi wowote. Unakuwa umeyatoa katika mfuko wako wewe. Mwisho wa siku, siku ya Kiyama, utaenda kusimamishwa kwenye mahakama ya Mtume kwamba Mtume kuna baadhi ya mambo aliyaficha, hakuyaweka wazi. Kwa hiyo wewe wa kiherehere ndio umeamua kuyaweka. Haya mambo hayafai Waislamu.
Abadan, hayajuzu sisi kuyafanya. Tusimame pale kwenye dalili. Mbona kuna mambo tu mazuri ndani ya Uislamu wetu tunapaswa kuyafanya, lakini watu hayafanyi? Kwa nini unang'ang'ana kufanya mambo ambayo hata hayapo, hata hayakuelezwa? Qur'ani ipo, imeshuka, haikueleza. Mtume maishi miaka 63 hakufanya hata mara moja, mpaka katika jahilia kabla ya Uislamu, ambao kabla ya Uislamu haujaja, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufanya. Mtume kapata utume akiwa na miaka 40. Waislamu, Mtume ana miaka 40 ndio kapata utume. Kuanzia miaka 39 mpaka mwaka wa kwanza Mtume hakufanyiwa na wazazi wake, wala sio katika ada za Makureishi kusherehekea uzao wa mtoto aliyezaliwa. Sijui tumetoa wapi. Kwa hiyo tunaposema bid'a tunakusudia hivyo, wapenzi watazamaji. Inshallah mtuvumilie, lakini inshallah dini itafika na wale wanaotaka haki wataifuata haki biidhnillah. Na jukumu letu sisi ni kufikisha na kuelimisha. Mwenyezi Mungu atuafikishe na wafungulie nyoyo wale ambao wamekiuka ile haki na ile dini na ule usawa, basi waifuate njia sawa. Jambo lingine ni swali la 35 linalozungumza kwamba hal fi dini bid'atun hasana wa bid'atun sayyi'a, je, katika dini kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya? Bimaana hili jambo ambalo halijafundishwa na dini, halijafundishwa na Uislamu, linaweza likawa ni zuri au linaweza likawa ni baya, kama vile ambavyo baadhi ya watu wanasema kusherehekea maulidi ni bid'a hasana, ni bid'a nzuri, kwa sababu kuna soma Qur'ani, kuna liwa mpunga, kuna chinjwa mbuzi, kuna swaliwa mtume, kuna fanywa nini, kwa hiyo ni bid'a hasana. Je, ndani ya Uislamu kuna mambo kama hayo? Swali hili kidogo ni nyeti na ni muhimu sana, na mashekhe wamelijibu kwa kusema jaat alayat, zimekuja aya nyingi sana, wal ahadith, na hadithi mbalimbali, fi dhammi albid'a, zikitukana na kukemea watu kufanya mambo ya kizushi. Zimekuja dalili nyingi katika kukemea na kukataza umma usishiriki lolote katika masala ya kibid'a au katika masala ya kizushi, bimafhumihi shar'i, kwa mafhumi yake ya kisheria kwamba bid'a ni haram, bid'a haifai, bid'a ni makosa, bali bid'a inampelekea mtu kuingia katika moto wa jahannam. Asema wahiya ma uhditha walaysa lahu asl, na bid'a ni lile jambo ambalo limewekwa na kuzuliwa bila kuwa na dalili ya kisheria ambayo dalili hiyo inaelekeza utekelezaji wa hiyo ibada. Kisha akasema haithu qala, kisha Mtume swalla salama amesema katika kutukana na katika kukemea na katika kuziwia watu wasifanye bid'a. Mtume swalla salama akasema waman amila amalan, yoyote atakayefanya ibada, laisa alaihi amruna, ibada hiyo haijafundishwa popote katika dini yetu, fahuwa raddun, ibada hiyo atarejeshewa mwenyewe, atatupiwa mwenyewe, ibada hiyo haikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahadhari Waislamu. Wallahi subhanallah, maneno ya Mtume yako wazi, lakini mtu anasoma maneno kama haya, hadithi sahihi kama hii ambayo imepokea Imam Bukhari na Muslim, lakini anatilia shaka katika hadithi. Kutilia shaka manake anafanya vile anavyotaka, kwa sababu babu yake, babu wa babu yake amewakuta wanafanya hivyo. Swali linakuja, babu yake na babu wa babu yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yupi babu mkubwa zaidi mwenye miaka mingi? Kwa nini mfuate babu wa hapa karibu, usimfuate Mtume ambaye ndio babu wa babu wa babu yako? Wallahu musta'an. Kisha hadithi nyingine ambayo inaelezea kuhusiana na ubaya wa bid'a ni ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila kilichozuka sawa na kikazushwa na watu wakakifanya kuwa ni ibada, basi kitu kama hicho ni bid'a, ni uzushi. Wa kulla bid'atin dhalala, na bid'a zote ni upotovu. Bid'a zote zinamfanya mtu kuwa ni mpotovu na anayezifanya na kuwa amepotoka. Hadithi ameipokea Abu Daud. Lakini pia qala al-Imamu Malik, Imam Maliki amesema rahimahullah, fi maana al-bid'a shar'i, katika kuelezea maana ya bid'a kisheria, man ibtadaa fi al-islam, yoyote mwenye kuanzisha lolote katika Uislamu, bid'a yote ya raha hasana, akiiona kwamba hiyo bid'a kwake yeye ni nzuri, faqad zaama, atakuwa amedai anna, kwamba hakika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad rehma na amani juu yake, khana risala, atakuwa amemtuhumu mtume kwamba mtume alifanya khiana katika kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Yani kuna mambo ambayo aliyaficha, hakuambia watu. Subhanallah. Waislamu, angalia hii tuhuma ni kubwa siku ya Kiyama. Unaenda kumwambia nini Allah? Unaenda kusema nini na Allah?
Ni mtihani, Mwenyezi Mungu atunusuru. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala, Imam Malik anasema kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekutimizieni dini yenu, nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu nimezikamilisha kwenye huo Uislamu. Wewe unaletaje mambo mengine ambayo hayamo, alafu wewe ukayaweka kuwa ni dini na watu mamilioni na mamilioni ya watu wanafuata, na wewe ndio kinara? Siku ya Kiyama unaenda kusimamishwa kwenye mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukishtakiwa na mtume kwamba yeye alifanya khiana. Kwa hiyo utaeleza khiana aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Imamu Malik ni mmoja katika maimamu wanne wakubwa wa Ahlus Sunna wal Jamaa, akisema kwamba yoyote mwenye kuzusha bid'a yoyote ndani ya Uislamu akafanya kuwa ni ibada, kama vile mamaulidi, kama matalakini, kama mahitma, kama sijui manini, yote hayo mtu akayaweka kuwa ni ibada ndani ya Uislamu bila kuwa na dalili yoyote ambayo inayothibitisha kwamba mtume alifanya, atakuwa amedai kwamba mtume alifanya khiana katika dawa, hakufikisha. Na kwa nini asiwe hivyo? Kwa sababu mtume Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema dini imekamilika na neema za Allah zimetimia, waraditu lakumul islama dina, na dini nimekuridhieni kuwa ndio dini ya haki, Uislamu ndio dini ya haki. Wewe unaletaje hayo mambo nje nje ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyaeleza? Kisha waqad jaat ba'd alahadith, na zimekuja baadhi ya hadithi nyingi tamdahu albid'a bimafhumiha allughawi, zikizungumzia na kusifu bid'a katika mafuhumu yake ya kilugha ambayo sio mafuhumu yake ya kisheria. Wahiya ma jaa ash-shar'u bihi lakinahu nusiya fahathan lakinahu nusiya, lakini ni yale ambayo sheria imeyaleta, lakini baada ya kuyaleta akakaa kwa muda, baadaye umma au jamii ikayasahau yale mambo. Fahatha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala tadhkiri nas bihi, Mtume akawahamasisha watu kwa kuwakumbusha mambo hayo. Na mambo hayo mfano wake ni kama vile ya hadithi ya Mtume inayosema man sanna fil islami sunnatan hasana, yoyote ambayo mwenye kuanzisha ndani ya Uislamu suna nzuri, falahu ajruha, mtu huyo atapata malipo ya hiyo suna, wa ajru man amila biha, na malipo ya yule mwenye kuifanyia kazi suna hiyo biha, asema baadahu, baada yake, min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'an, bila kupungua chochote kwa yule aliyeanzisha na yule aliyefuata chochote. Hii hadithi wengi imepokelea taban hadithi na Imam Muslim, na wengi wanaichukulia kuwa ndio dalili ya kuanzisha jambo la kibidaa katika dini. Lakini tukumbuke kwamba hapa bid'a inayokusudiwa hapa ni bid'a ya kilugha ambayo sio ya kisheria. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili ni jambo ambalo suna hiyo aliyozungumza Mtume ipo, imefundishwa, watu wamesahau, yeye akaifufua, watu wakiifuata hiyo suna aliyoifufua, basi kila atakayeifuata yeye huyu mfufuaji atakuwa na malipo ya sawa na yule aliyefuata bila kupungukiwa na chochote. Kisha sema wa bihadha almaana, na kwa maana hii jaa qaulu Umar, imekuja kauli ya Umar inayosema mfano wa hiyo bid'a, wa hiyo sunnatun hasana, ni'matul bid'atu hadhihi, neema iliyoje ya bid'a hii. Bid'a hii inakusudiwa hapa bid'a kilugha. Kwa nini? Kwa sababu Umar alisema maneno haya yuridu salata tarawih, akikusudia swala ya tarawih. Lakini tunaona kwamba swala ya tarawih iliswaliwa na Mtume kwanza, akaiswali Mtume kwa muda wa siku tatu. Baada ya kuswaliwa na Mtume akahofiwa, kwa sababu mwitikio wa watu ulikuwa ni mkubwa, akahofia kwamba swala hii itafaradhishwa. Kwa hiyo baada ya kuwa amehofia itafaradhishwa, Mtume akaiacha, akawa na swali nyumbani kwake. Baada ya kuwa Mtume alikuwa na swali nyumbani kwake, akakaa mpaka Mtume akafariki, ikiwa kila mmoja na swali kivyake. Akaja wakati wa ukhalifa wa Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, ikaswaliwa swala ya tarawehe mpaka akafariki Abubakar Siddiq. Kisha ukaja ukhalifa wa Umar. Alivyokuja Umar ibn al-Khattab akaona kwamba watu wamesahau kwamba hii swala ya tarawehe ilikuwa inaswaliwa katika jamaa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Umar akaamrisha watu wote, kila mmoja asiswali kivyake vyake, watu waswali kwa pamoja nyuma ya imamu. Kwa hiyo Umar akawa ameanzisha jambo, kuna baadhi waliliona ni jipya, lakini lilikuwa na asili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo Umar akasema ni'matu bid'atu hadha, uzuri ulioje wa bid'a hii. Bid'a hii ikikusudiwa kilugha kwamba ni jambo limeanzishwa, lakini sio kisheria, kwa sababu kisheria ni bid'a. Bid'a ni jambo ambalo halina asili ya dalili yoyote iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini swala ya tarawih mathalan tumeliona ni jambo lina asili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waumini nadhani mmenielewa hapo. Manake wengi wanaleta propaganda nyingi katika hili kwa kutetea swala la maulidi na nini kwamba ni sunna hasana, lakini sunna hasana inayokusudiwa ni ile ambayo ina asili katika dini, watu wameisahau, ikaanzishwa kwa kuhuishwa. Kwa hiyo yule alianzisha kahuisha lile ambalo lililosahulika katika jamii na umma wa Kiislamu baada ya muda mwingi kupita. Kisha akasema fa innaha kanat mashrua, hakika swala ya tarawih ilikuwa ni imefaradhishwa, haikuwa imefaradhishwa, lakini ilikuwa ni sheria kufanywa, ilikuwa inafanywa, Mtume swalla salama alifanya. Asema wahatha alaiha nabii, na Mtume akaisisitiza, akahimiza watu. Wasallaha thalathata ayyam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiswali hiyo swala kwa muda wa masiku matatu. Thumma tarakaha khawfan, kisha Mtume akaiacha kwa kuogopa min an tufradha, isifaradhishwe ikawa ni kama vile swala tano. Mtume swalla salam akaacha kuiswali. Fasallaha Umar wa jamaa an-nas alaiha, Umar akaiswali na akawaamrisha watu, akawakusanya watu waiswali kwa jamaa. Hili ndio alilolifanya khalifa wa waumini Umar ibn al-Khattab kuhusiana na swala zima la swala ya tarawih. Ndugu zangu katika imani, bila shaka tumeelewa. Kwa hiyo tujitahadhari na kufanya chochote ambacho kimezuliwa katika dini bila kuwa na dalili yoyote ya aina yoyote. Swali lingine ni swali la 36 linalosema kam anwa'u nifaq, unafiki una aina ngapi? Kwanza kabisa kabla hatujataja unafiki una aina ngapi, tueleze nini maana ya unafiki. Maana watu wengi wanaweza kuwa wewe mnafiki sana, wewe mnafiki kadha, wewe kadha, hii kadha. Mnafiki maana yake ni mtu ambaye anayeficha ukafiri moyoni mwake, halafu anadhihirisha Uislamu. Ukimwona nje unamuona mwema kabisa, lakini ndani ya moyo wake ni mchafu, ana takataka za hali ya juu. Huu ndio maana ya unafiki. Unafiki huwa idharu lislami wa ibtanu lkufra, ni kudhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri. Hiyo ndio nifaq. Unadhihirisha roho nzuri, kumbe ndani ya nafsi yako kunatoka minyoo, kunatoka wadudu, una roho mbaya, una dhamira mbaya juu ya Uislamu na Waislamu, ni mchonganishi mkubwa, lakini ukija kwa ndugu yako unaonekana kama vile mtakatifu kabisa. Huu ni unafiki. Kwa hiyo swali linakuja, unafiki huo una aina ngapi? Unafiki ndugu zangu katika imani na waani. Kwanza unafiki una aina mbili. Kuna nifaqun akbar na kuna nifaqun asghar. Kuna unafiki mdogo na kuna unafiki mkubwa. Unafiki umegawanyika katika sehemu mbili, mpenzi mtazamaji. Kuna unafiki mkubwa na kuna unafiki mdogo. Tutajifunza leo inshallah unafiki mkubwa ni upi na unafiki mdogo ni upi. Unafiki mkubwa ndugu zangu katika imani, huwa an yudhhira al-imanu wa yubtinu al-kufra, ni mtu kudhihirisha Uislamu, imani, alafu akaficha ukafiri. Hii ni unafiki mkubwa. Na hii ndugu zangu katika imani mtihani. Wengi wamezama katika hilo. Unaona mtu anakuja kuswali na nini, kumbe anawatakia Waislamu mabaya. Yani matendo yake ni sawa tu na matendo ya mtu ambaye si Muislamu, kafiri kabisa, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hiyo wayubtinu al-kufra wa huwa mukhriju min al-milla, na unafiki wa aina hii unamtoa mtu katika Uislamu, kudhihirisha Uislamu halafu kumbe ndani ya moyo wako una ukafiri. Wa idha mata sahibuhu, atakapokufa mwenye unafiki huo, wa huwa musirun alaihi, akiwa anaendelea katika jambo hilo, basi anakufa akiwa ni kafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika shimo la chini kabisa ndani ya moto wa Jahannam. Wa min sifatihim, na miongoni mwa sifa za hawa wanafiki ambao wanabeba unafiki mkubwa, annahum yukhadi'una Allaha walladhina amanu. Kazi yao ni kwamba wanadai kwamba wanamdanganya Mwenyezi Mungu kwa kudhihirisha ile imani yao na nini, na wanawadanganya Waislamu kwa kudhihirisha ule Uislamu, lakini ndani ya moyo wanaficha ukafiri. Hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini sifa ya pili, wayaskharuna minal mu'minina, na wanawachezea sheri na kuwadharau waumini. Wanadharau kabisa. Ndio maana unakuta Waislamu kanzu tu hawa, nini kanzu. Mtu ana chuki sana katika moyo wake, lakini ukimwona nje anaonesha kama ni mtu mzuri, lakini hamna lolote. Kwa hiyo wanawadharau na kuwachezea shere waumini. Hiyo ni sifa ya pili miongoni mwa sifa za watu wanaobeba unafiki mkubwa. Na sifa ya tatu, wayansuruna alkufar ala almuslimina, na siku zote wao wanawatetea makafiri kulikoni Waislamu. Hizi sifa kuziangalia unaweza ukaziona katika baadhi ya Waislamu ambao unaswali nao au unaishi nao. Yani yeye siku zote kafiri ndo ndugu yake kipenzi, kufa nife. Kafiri ndo kila kitu, yuko tayari kutoa mamilioni na mabilioni ya pesa kwa sababu ya kafiri, lakini Muislamu hana taarifa nayo. Kwa hiyo siku zote anajitahidi kuutetea ukafiri na kuwadidimiza na kuangamiza makafiri. Huyo ni mwenye sifa kama hizo anakuwa ana unafiki mkubwa. Lakini pia wa idha mata sahibuhu wa huwa musirun ala dhalika. Kisha sifa nyingine anasema wayuriduna bi'amalihim saliha urdhatan min ad-dunya, na wanapofanya matendo mema yanayoonyesha wema nini, basi mara nyingi huwa wanalenga kupata tonge la kuishi duniani. Kwa hiyo unapoona labda mtu shushushu anawachonganisha Waislamu, anawafanya Waislamu wafungwe, anafanya mambo kadha wa kadha machafu dhidi ya Waislamu, basi ujue lengo anatafuta cheo au aweze kupata tonge la kuishi. Na hili ndugu zangu katika imani ni moja katika alama za unafiki mkubwa ambao mwenye nao akifa kabla hajatubia anaingia katika jahannam. Hizi ni alama ndugu zangu katika imani za mtu mwenye kubeba unafiki mkubwa. Kwa hiyo ni kazi kwako wewe kwenda kuziangalia. Inawezekana wewe mwenyewe unazo, Mwenyezi Mungu atunusuru, uepukane nazo, utubie, urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inawezekana pengine unamjua mtu ambaye mnashirikiana naye katika hili. Kwa hiyo umnasihi, umwelekeze, umwambie kwamba hii haifai, unatakiwa Uislamu uwe hivi, uwe kadha, umwelimishe. Ndio faida ya kusoma, ndio faida ya ilmu, ndio faida ya kufuatilia vipindi kama hivi. Unafahamu mengi na unajifunza mambo tofauti tofauti. Hiyo ni aina ya kwanza ya unafiki. Aina ya pili ya unafiki, mpenzi mtazamaji, ni an-nifaqu al-amali, ni nifaqi ambayo inayokuwa katika matendo, na hii inaitwa nifaqun asghar, nifaqi au unafiki mdogo. Na huu unafiki mdogo unakuwa katika matendo ambayo unayoyafanya, yani katika ibada zako mnazozifanya au mambo madogo madogo ambayo unayoyafanya. Na huu unafiki haumtoi mtu katika Uislamu, haumtoi mtu katika Uislamu, lakini unafiki huu unafanya mwenye nao au mwenye kuufanya huo unafiki basi kumsogeza karibu na kuwa na mambo kama hayo. Na unafiki kama huyo, mpenzi mtazamaji, una alama. Alama ya kwanza ndugu zangu katika imani ni kwamba mnafiki anapofanya ibada zake anajionyesha kwa watu, anataka watu wamsifu, anataka aonekane, anataka kila kitu yeye yuko juu juu tu ili watu wamuone. Ujue huyo ana alama miongoni mwa alama za unafiki, na hiyo ndio riya ya kujionyesha. Pia alama nyingine, akizungumza anasema uongo, idha hadatha kadhaba, anaposema anasema uongo. Pia alama nyingine, wa idha waada akhlafa, anapotoa ahadi anakhalifu ile ahadi yake. Pia miongoni mwa alama zake hizo pia, wa idha utumina khana, anapoaminiwa kwa siri, akaaminiwa kwa amana ya kuweka fedha au kuweka chochote, anafanya khiana. Lakini pia anapoaminiwa kwa jambo lolote anafanya khiana. Khiana maana yake ni kulifanya jambo likawa tofauti na vile ulivyoagizwa, unafanya ya kwako. Kama ni kuitoa siri unaitoa yote. Hiyo ni katika alama za unafiki. Kwa hiyo waidha utumina khana, na anapoaminiwa anafanya khiana. Qala al-Hasan ibn al-Basri, amesema al-Imam Hasan al-Basri rahimahullah, ma khafahu illa mu'minun wala aminahu illa munafiq. Hakuna mtu ambaye ameogopa unafiki mdogo isipokuwa ni mu'min. Ukiwa unaogopa mambo hayo yote, basi wewe ni mu'min, na ukawa kama mambo hayo huyaogopi, basi wewe unakuwa ni munafiki. Ikiwa huogopi kusema uongo, ukiwa huogopi kudanganya watu, ikiwa huogopi kueneza siri za watu, Ikiwa huogopi wewe kufanya khiana pindi unapoaminiwa, basi ujue wewe una chembe za unafiki. Tunaomba Mungu atunusuru. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ndiyo ambayo yaliyokuja katika kipindi chetu, alama za mwenye unafiki mkubwa na alama za mwenye unafiki mdogo. Na ni kitu ambacho ndugu zangu katika imani ni muhimu kukijua, na huwezi kuyajua haya mpenzi mtazamaji mpaka uwe ni mfuatiliaji mzuri wa vipindi kama hivi. Tumwombe Mwenyezi Mungu ayathibitishe tuliyozungumza. Tukutane tena katika kipindi kingine. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.